Hey yo people, welcome to our show again. Nairobi 254 mzima. Tukuja Nairobi Eastlands, East West yote, watu wa West msifeel ni kama pia nyinyi mmekaribishwa kwa show. Kila mtu Truth and Talent, unajua hii ndio ile show moja genje sana. Hapa ndo mali tuna host matalent zetu na magame changer wetu kwa community zetu. Unajua wanakama wanatupatia story mob kuhusu zile vitu zenye wamepitia mpaka mambo ikakuwa shavaa, yani mambo ikakuwa poa, yani kwa kila kitu yenye wanadu. Unajua it's Truth and Talent. Sawa, where every talent speaks the truth and every truth inspires greatness. I'm your host Davisco. Na leo tuko na mgeni wetu, kuna watu wanamjua na kuna wale wamjui. Coach Deno, tuko na Coach Deno ndani ya nyumba. Coach wa ShauriMoyoUnited. Timu moja bigi sana na tutajua kuhusu ShauriMoyoUnited. Tuko na Coach Deno ndani ya nyumba, atatuambia more kuhusu ShauriMoyoUnited. Coach Deno, karibu ndani ya show bro. Truth and Talent, you are welcome bro.
Shukran bro, shukran bro, shukran bro.
Bila ku waste time tukianza, Deno, unaweza ambia wasee who is Coach Deno?
Yep. Coach Deno ni jamaa moja simple. Kwa wale wanijui majina zote kamili ni Dennis Maina jina za ID. Nickname Coach Deno ama Madilu ndo watu wananijua sana sana nayo. Coach wa Shauri. Yeah.
Okay, iko sawa, iko sawa. Na wewe ni mfano wa timu gani Deno? Unajua ni kocha lazima pia kuwe na timu yenye una support.
Local ama international?
Zote unaweza tuambia tukianza na local huku kwetu.
Hai, local mimi nakuaga na timu mingi juu ya nini? Mwaga na principal moja. Excuse. Mahali kuna kijana wetu wote wa mtaa, mimi ni support wa hapo.
Una support hapo.
So mahali popote tu kuna mtoi wetu wa Shauri ama ametoka timu yetu, mimi ndamsupport.
Aha. Utamsupport.
Ikuwe wako chini wako juu, mimi ni support wa timu yao, but ile kuanzia tu kitambo ile nimekuwaga ikinibamba tu sana yenye nachezaga tu ball poa. Ingwe.
Ingwe unakuwa wewe ni fan wa FC.
Mimi
Watu wa FC hapo, Watu wa FC hapo unajua unasikia fiti. Iko sawa Deno. So umesema aha, Deno, wewe umegrow ya wapi?
Kitu fani ni nimegrow ya mtaa mbili na zote ziko Eastlands.
Zote ziko Eastlands.
Yeah, mimi nimegrow ya D na Shauri.
Aha. D na Shauri. So umezaliwa wapi katikati ya D na Shauri?
Mimi ni mzaliwa wa D.
Wewe ni mzaliwa wa D. Na Aha.
Yeah, mother alikuwa anakaa D, mnyadha ndo alikuwa anakaaga Shauri.
Oh.
But sasa juu ya chuo, mother alikuwa ana prefer nikae wapi? Shauri.
Okay, Shauri.
Juu pia enzi zetu mimi nikigrow up, idea haikuwa place poa.
Dandora, Hip Hop City.
Ilikuwa noma.
Hiyo time fulani ilikuwa gana Dandora kwanza imetoa wasanii au maleje wakina Kalamashaka, wakina nani Savara, not Savara, itoga nani?
Akina Kalamashaka, kina Siwa, wako wengi.
Wako wengi uko fulani.
Yeah, iko fulani yani.
Uko fulani mzima ni adi. Yenyewe si ati nakumbuka hiyo time fulani tukiwa tulikuwa tunaonaga hizo mangoma zao nini walikuwa Dandora yani rough nini walikuwa wanaonyeshaga Dandora, Hip Hop City.
Yeah. Sasa kitu fani ilikuwa ni nini?
Big up. Ha?
Hiyo uko fulani walikuwaga majirani D phase 2. Tulikuwaga area moja.
Walikuwa majirani wenyu.
Tulikuwaga tunatoka area moja. But sasa kitu fani pia ni Dandora ilikuwa ni ya hip hop na pia wanacheza ball, but Mungu tu aliamua mimi nifanye nini? Nikuje Shauri.
Ukuje Shauri kweli kweli.
Juu pia Mbare Madha ni mtu amezaliwa Shauri. Watu wetu wote wamezaliwa Shauri.
Kweli kweli. Shauri si ati nini?
So kabidi tu ni move tu Shauri.
Ukamove Shauri.
Yeah.
Yenyewe D pia ni mtaa, D pia ni mtaa moja great sana ndani ya East. Ni mtaa pia iko na history sana. Iko na history zote, iko na history negative. Okay, sijui wacha niseme negative. Iko na hiyo story ya waga sana wame associate D na crime na mavijana, unajua?
Kweli.
But sasa mimi nafurahia sana naona venye siku hizi vitu zimechange, crime iliisha D nini, unaona? Hivyo venye walikuwa wanasema ati kuna crime D, unaona mavijana sasa hivi wanatumia talent zao nini, hata kuna mpaka matimu za balls sasa hizi ziko D.
Sasa hivi mingi sana. Sasa hii ziko na timu mingi sana. Mingi sana, yeah.
Iko sawa, iko sawa. Deno, ukigrow utotoni mwako ilikuwaje?
Yeah.
Yaani childhood yako ilikuwaje?
Childhood yangu haikuwa rahisi na haikuwa ngumu. Environment ndio ilikuwaga tu challenging kidogo. Juu vile nimekwambia nilikuwa na juggle Shauri na D.
Na D.
Na area zote bado Shauri kitambo enzi tukiwa wadogo, Shauri pia ati haikuwa na sifa poa, ilikuwa na sifa pia moja noma sana.
Na area zote si ati nini? Ni kweli.
Ulikuwaga ukiambia watu umetoka Shauri, watu wanagwaya.
Mchana kugwana una umetoka Shauri eh.
Sasa Kuna yani area zote nilikuwa nikisema nimetoka D, noma. Nimetoka Shauri, noma.
Blanda. Lakini Eastland, naona Eastland tu kote tu kuko hivyo.
Yeah. But kitu fulani unajua pia ni watu wanakuwa wamejiwekea kwa akili. Kila mtu anatoka Eastlands ni mgondi, but si hivyo.
Ni mgondi. Si hivyo, true, true.
Yeah, ni upbringing tu ya mtu vile yuko. Mental yako na vile pia unajibeba, home kwenyu vile wanakubeba.
Kweli.
So watu wengi pia waga ni peer pressure ndio waga inafanya watu wanaingilia hizi vitu, but tusidanganyane ati watu wako mbaya ati ndio mtu anaingilia hii.
Pia pressure,
Hakunaga kitu kama hiyo, hakunaga.
Hakuna kitu kaa hiyo. Kweli.
Inakuwa tu ni peer pressure. Arifu yangu anafanya hivi, unataka kuingilia. Mimi kitu fulani Shauri, ningekuwa nataka kuingilia ugondi ningeingilia nikiwa mdogo sana. Wale watu nimelelewa nao, wengi wao walikuwa wanaingia mizuga mbaya sana.
Wengi wao walikuwa wanaingiaga mizuga.
Mimi nilikuwa nikiambiwa usitembee na nani. Kitu fulani hao ndo nacheza nao ball, hao ndo nafanya nini
Hao ndo mabeshte. Unajua maparo walikuwa kwa gate hiyo time fulani, si ndio? Wanaona ukitembea na nani pia utakuwa tabia za nani.
Kabisa. Pia utakuwa mgondi.
Inakuwa na effect, lakini pia ni ukweli, unajua wanasemaga birds of the same feathers flock together. Na wanasema pia ukitembea na watu, ukitembea na wasee watu tabia fulani, hata kama hiyo si tabia yako, pia utaanza hata kuinfluence.
Yeah. Hata kuinfluence.
So pia ni challenge. So tunasema Eastland mzima tunaona kama Eastland ni ghetto, si ndio? Tuko tuseme tu mtaa zote za hizi zinafanana. So watu pia wanafaa wabadilishe hiyo mentality fulani ya kusema gati, oh, hii mtaa ati sijui ina wagondi, sijui ni mbaya nini. Kama mahali ndio upajue jili siku naishi watu huko.
Kweli?
Na si ati kila mtu ako hapo ndani ni mgondi ama ati sijui ni mhalifu ama ajaji. Unajua life inaendelea. Kuna bado wasi wanafanya vitu poa poa huko ndani mtaani, unaona?
Mingi sana.
Unaona, for example hata hiyo tu Dina Shauri. Kuna vijana wanafanya vitu poa poa sana ndani ya mtaani, unaona? Mimi nadhani ugondi okay, ni ile tu kwa ndio society kuwe complete, lazima kuwe na wagondi, lazima kuwe na mapaster, lazima kuwe na mashek nini, si ndio?
Kweli, kila environment iko na kila kitu.
Lazima ndio ikuwe balance.
Yeah.
So haimaanishi ati jili kuna mmoja ama wawili wamefanya hivyo, so watu waende wakijudge.
Kweli.
Watu waende wakienda kujudge community mzima ati hapana, tu wanatoka Shauri, Shauri ni kwa wezi, sijui ni hapana, si hivyo. Haikuwa hivyo, so wanafaa kuacha hiyo mentality, si ndio Deno?
Kweli.
Deno, ukigrow up utotoni mwako, hiyo time ya chuo nini, ulikuwa unajionaga kama unaweza kuja kwa kochare siku moja?
Siwezi kudanganya, sikuwa najiona naweza kuwa kochare. Hata vile niliingilia kochare ilikuwa kitu moja funny sana. Haikuwa hata nikuwe coach. Mimi nilikuwa tu nacheza ball poa. Incidents fulani, hii injury niko nayo hapa hivi kwa uso ndio iliniingizaga kwa coaching kitu fulani. Juu but nikiwa nacheza nilikuwa bado captain, saa ingine assistant captain. So ilikuwa tu ni coach biro fulani tukicheza ndio niliumiaga, nilikuwa nafaa kucheza. Nikaumia hii mashavu ikakuwa siwezi cheza. Ai, si tuka assemble team, tulikuwa tumetoka ile team yetu ya mtaa ile ya kitambo ilikuwa jitaka Shauri Sportive. Sasa tulikuwa tumeform yetu ilikuwa jita Lebanon before ijite Shauri.
Sportive.
So si tuka assemble team, tulikuwa kwa kitambo tulikuwa tunachezesha ati vijana wetu wa mtaa. Tulikuwa tunatafuta watu wa Premier wanakuja wanatupigia.
Oh, mnachukua chukua wasee, mnapochota wanakam.
Tulikuwa tunachukua watu wa Premier. Pia tulikuwa na watu wetu wa mtaa walikuwa wachezaga Premier.
Premier pia.
So wanaleta na mabese tunapiga hiyo biro.
Wanawasaidia kuita maplayer wapoa poa.
Sasa hiyo kitambo, but hiyo unajua huwezi jiita coach. Hiyo vile unaenda coaching course unaambiwa ulikuwa mobilizer hukuwa coach.
Au kwa coach.
Juu una mobilize watu wa trainishi, wewe unakuja tu unapatia mtu namba hivi na hivi wa hivi.
Hawatrainishi, true.
Watu wanaipiga. So tukakuwa tunaenda tu hivyo pole pole. But after hiyo Kothbiro vile iliisha, tukakaaga chini. Tukiwaga watu kadhaa na akina Austin, marehemu Agaden.
Aha.
So tukaonaga pia ni kitu inaweza. Kitambo Federation, hatukuingiaga ligi ya Federation kwanza, tulianzaga na Extreme Sports. Mimi nikichezaga Extreme ilikuwaga kitu poa na keep watu busy juu ilikuwaga na do. Kulikuwaga na ka monthly stipend hivi mwezi kosa.
Aha.
Ilikuwaga na vitu poa poa, watu wakaamua tuingie wapi? Tuingie Extreme. Tukaingia Extreme tukapiga hivyo, bado nikiwaga tu hiyo vile tunasema mobilize.
Mobilizer.
Hatuna mahali ya kutrain.
Ushapenda hii kitu, ushaanza kuifanya, unaidu lakini bado ujaenda daro bado hiyo time.
Ball yani nimeipenda kuanzia nikiwa mdogo.
Ukiwa mdogo.
So hiyo tu mobilize hivyo vile tunaisema, nikiwa na juggle job na hiyo mambo ya Extreme nini, tukaipiga season kadhaa kama 4. Extreme vile ilikuja ikaanza kukaa kama ina break. Hussein vile alikuja sasa anataka kusimama, kuna mahali walikuwa wamekosanaga na federation, so hizi league mbili zilikuwa zinasumbuana. Tukakuja tukakaa tukaamua tuingie federation.
League mbili nini?
Kulikuwaga na FKF League na hiyo inajitaje Extreme Sports.
Aha. Extreme.
So Extreme Sports ilikuwa ni company.
Ya Hussein.
Ya Hussein. Oh.
Federation ya Federation. But sasa kitu tulifanyaga tukaingia Federation, tukiwaga Extreme Sports, tulikuwaga bado pia na timu moja deadly sana.
Yo Lebanon sasa.
Lebanon tulikuwa na timu moja moto sana. Sasa kitu ilitufanyaga tukaingia huku hivi Federation, kuna mavijana kadhaa walitoka wakaingiaga Premier. Na Federation ilikuwa inaweka vikwazo. Mtu yeye anatoka Extreme Sports akiingia Premier, hakuna do team inasaidika nao ama hakuna ball. So Federation kwa imeweka vikwazo.
Sati nini?
Kuna genye tunajenga tu watu wakienda, hakuna kitu inatusaidia, but kitu ilikuwa tusaidia jina tu ya mtaa inabaki wapi? Juu.
Inabaki tu pale. Mnaenda tu ku flag ya mtaa inaenda tu kupepea pale na team.
Juu. Vijana pia tunapatia mavijana morale, wanaona badala ya kusumbuana kwa mtaa na crime nini na nini, drugs, na kuna team.
Na hapa kuna team.
Hivyo tu pole pole juu zilikuwa timu kadhaa mtaa, Shauri na KJ. But sasa unajua ile sisi tulikuwa na mavijana wadogo, management coach ni mdogo, watu wengi walikuwa wakimbilia leba.
Watu wakakimbia Leba, true.
Sasa ndio hivyo tu tukaendelea hivyo. Mungu akatujalia tukaingia Federation. Tukiingia Federation ikabidi mpaka tumebadilisha jina tena.
Ndio nilikuwa nataka kuleta hapo, nilikuwa nataka kuuliza mbona nini ilifanya mkabadilisha jina from Lebanon to Shauri Moyo United?
Tumebadilisha mara kadhaa, hata ikukuja Shauri Moyo United direct. Tukitoka Extreme tukikuja Federation, ilibidi tulikuwa tumepata nafasi ya timu fulani, ikakuwa tuwezi badilisha hiyo jina, tukakaa nayo kwanza. Juu sasa ile hii timu yetu Shauri waga ni kachama fulani waga hapo hivyo mtaa. Mavijana tu wameweka tu kachama ndo wana support team.
Ndio mna sponsor
Ikabidi tukiingia kwanza ikabidi tumejiita Upendo Foundation. Juu ndo wana support nini?
Foundation.
Wana support team.
Kweli. Kweli kweli.
Tukakaa na hiyo jina ya Upendo, tukapiga season moja.
Big up Upendo Foundation.
Kweli. Tukapiga hiyo season moja but tukaona hata kama watu hawatutambui na hii jina ya Upendo, wacha turudi Lebanon. Tukarudi Leba, tukarudi na jina ya Leba, tukapiga season nyingine, tukapiga season mbili I think. Ndio ikakuja idea sasa watu wa mtaa. Hiyo hata ikuwa ni sisi, mimi ati na watu wa Upendo akina Austin akina nani. Ilikuwa tu watu wa mtaa, tujengeni timu moja ile ta represent jina yetu kama ile sportive ile ilikuwaga. Si ikakuwa si iko sawa.
Kweli. Sasa mkaunite Shauri mzima sasa yote.
Tukai unite, makocha wakakuja, ikakuwa tulianza na Kothbiro, ikaekwa Shauri Moyo United. Tukaeka hiyo Shauri Moyo United ikaekwa Kothbiro, sisi tukaeka Lebanon, hatukuwaga na sasa hatujiiti Lebanon. Kulikuwa na Fracas Kothbiro, tulikuwa tumebadilisha jina, tulikuwa jita tena Kingston.
Kingston.
So tulikuwa tunapiga Shauri na Kingston. Kingston ilikuwa na wale vijana wetu vile unajua. Akina Dayo wameleta mabeste zao wa Premier. So ilikuwa imebeba watu wa Premier.
Kweli.
Hii Shauri Moyo United imebeba
Hebu ambie Dayo, hebu ambie Dayo, hebu ambie Dayo. Unajua kuna watu wajui Dayo. Kuna watu ukisema Dayo unajua ni jina ya pale home. Kuna mtu ukisema Dayo ajui unaongelea nani.
anaitwa Brian Magonya.
Brian Magonya.
Ya, ni kijana wetu wa mtaa, amepiga Sofapaka, ameipiga Police.
Najua.
So yeye ndio yeye na Rise, yani Crispina Sonyango.
Crispina Sonyango.
Ndio vijana kwa mtaa yetu wameipiga hapo hivyo juu ile proper.
Big up, big up Brian Magonya, big up Crispina Onyango.
Yeah.
Safi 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 sana Deno. So ndio ulikuwa una show. So kwa kuna hiyo team ya hii ingine akina
Shauri Moyo United na hii Lebanon, na hii Kingston. Kitu tukaipiga hiyo Kothbiro ikaisha, ikakuwa sasa ni ligi. Timu ingie ligi. Makocha wakakaa, ikakuwa criteria gani itatumikaga tupate hawa wachezaji wa Shauri Moyo United. Ikakuwa Upendo Foundation watakaa kando. Vile tumeshikana team ni ya community, watu washikane wote, watu support hii team.
Timu moja, true.
Kweli ikaanza vizuri, do ikatoka, jezi zikanunuliwa, kila kitu. Tumekaa tu hivyo tu kando, kila mtu amekaa kando, akina Austin Upendo Foundation pia sasa wanakam nika support tu kama hao watu wengine. Kitu fani haikuwork. Jina imebaki, but sasa hakuna, kila mtu na timu yake, hakuna mtu anataka kufanya nini? Kuachilia.
Kuachilia.
Hii timu nikaambia tukaongea tu na akina Austin, tukiwachilia timu itadedi. Wacha tu tuendelee tu nayo tu ni jina tu tutabadilisha.
Na talent zita lost, yeah.
Tukakuja tu tukaichukua Upendo Foundation ikaendelea kusupport team. Na sasa ndio hii God willing, ndio hii sasa Shauri Moyo United sasa hii unaijua sasa.
Safi safi sana. Deno, wewe umecheza ball, si ndio?
Yeah.
Ulikuwa unacheza namba ngapi? Grau.
Unaona vile life yangu imekuwa challenging. Pia ball imekuwa hivyo, nimeipiga. Nikianzaga ball nilikuwa winger.
Nimepiga forward line yote. Kakujaga nikiwa ocha, nikiwa second kuumiaga magoti.
Ah.
Kupiga double ikakuwa noma, nikarudi nyuma. Nyuma nimepiga full back, nimepiga center back.
Eh.
Ndio nikuje nimalize career yangu sasa, ndio nikuje niingie coach, nilikuwa napiga full back ama center back.
Hiyo mkiwa sasa Kothbiro sasa.
Nilikuwa napiga center back ama full back. Yeah.
Na nini kuinspire kwa ball sana kwanza tu utotoni? Nini kunafanya unasikia hii ndo stuff yangu? Kuna vitu zingine lakini hapana, hii ndo stuff yangu.
Ukweli nitakwambia ni kitu ili inspire kwa ball kabisa ni vile sikuwa nimekwambia majuu na support team gani.
Mm.
Mimi ni fan wa Manchester.
Mm.
Nikiwa mdogo kuna David Beckham, kuna bao alipigaga ya Manchester ile katikati ya grao.
Eh.
Kitu fani shauri kulikuwa na area moja wanaonyesha ball kwa jitaga decoder karibu na hapo home.
Aha. Ah.
So tulikuwa tunaendaga kuoneaga hapo ball, alafu tulikuwa na katimu pia kanajiita decoder.
Mhm.
Sasa team tangu hiyo siku nionage hiyo bao ya Beckham.
Ikakuinspire tu vibaya. Uko na pia unafaa kupiga bao kaa hizo.
Ilinimalizaga mbaya. Sasa ndio hiyo nilianzaga, nikianza nilianza winga kama hiyo namba 7 vile nilikuwa navaaga.
Eh. Eh.
Sasa tulikuwa jichocha tu unajitaga Beckham.
Kweli kweli.
Nini nini, nilikuwa jibamba tu hiyo, but haikuwaga hivyo serious.
Eh.
Wale tulianza nao tukiwa nao utotoni wakakujaga wakaacha ball.
Wengine wakacha ball.
Mimi nikaendelea tu nayo.
Eh. Eh.
So but kitu ilini inspire sana na ball Manchester.
Mm. Manchester.
Yeah.
Iko sawa. Deno, unaweza tuambia experience yako kama kochare? Najua ume experience hivi vitu mob sana, lakini experience yako ya kwanza ilikuwaje?
Experience ya kochare.
Eh. Sasa ndio hii team sasa, ndio hii sasa, ndio hii team sasa umepewa team sasa ndio hii iongoze. Ulifeelaje, ilikuwaje?
Kitu fani unajua hata sikupewa timu.
Ah.
Nilichukua timu.
Ulichukua team?
Juu ya nini? Musemaga nilichukua juu ya nini?
Aha.
Hakuna mtu alikuwa anataka hiyo responsibility.
Kweli kweli kweli.
Tukianzaga hii team ilikuwa gani?
Ah.
Si nimekuambia tulikuwa inajiita mobilizer. Tulikuwa tuko wengi.
Eh, kweli. Ah.
Marehemu wa Gashamba, Austin,
Mm. Moment of silence kidogo hapo ya Marimo Gashamba. Nice one. Nizendelea Deno.
kuna akina Teddy. Tulikuwa tu na watu wa mtaa, watu wengi.
Mm.
Watu walikuwa wengi. But sasa unajua pia ile nikichezaga nilikuwa na ile leadership skills zangu tu kikivyangu. Hiyo ndio nikakujaga nikakuwa, nilianzaga kwanza nikiwa assistant captain, nikakujaga nikakuwa captain nikichezaga tukiwa Blue Stars.
Ah. Yeah.
So hiyo leadership skills, alafu pia kuwa free na watu wengi.
Mm.
Hiyo sasa hiyo kuunganisha watu.
Na pia kutaka kuona hiyo spirit, unataka kuona kitu poa.
Tulikuwa tunasaidiana but tulikuwa tunasaidiana wengi, but kuna sasa ikifika saa zile kumechacha kila mtu anahepa.
Mm. Anahepa.
Wacha ngori apigie nani, wacha ngori apigie.
Wacha Deno balance hiyo pressure. Mimi najua hiyo feeling fulani hiyo.
Sasa hiyo ndio ilikuwa
Vitu kumewaka sasa saa hii.
ya, alafu hiyo watu ile excitement ile pia, watu wanakuita kochare.
Mm. Mm.
Si ilianzaga tu hivyo unaitwa kochare kochare na ikastick na ikakuwa ni hivyo.
Eh. Ah.
Yeah.
Na challenges gani Deno umeface
Challenges ni mingi mpaka saa hii tunazipitia.
since uanze ukochare? Mm.
Si ati ni vitu zimeisha, ziko mpaka saa hii.
Mm. Mm.
Kitu ya kwanza ni mtaa yetu kwanza, vile nasema mtaa yetu unajua vile inajulikana mambo ya drugs, mambo ya ugondi. Hizo ndio challenges zile tunapitia.
Eh, kweli. Mm.
Kuna wawili watatu wakosagi kuteleza waache hii ball waende hii njia, but si waga tunajaribu kuwavuta.
Kuwarudisha kwa line.
Alafu pia hiyo kama unaona kama hiyo chama hiyo Upendo Foundation wao wamejitolelea. Ile do si lazima watoe.
Si lazima watoe.
Ni jua wamecheza ball, wako na hii roho ya kusaidia mtaa pia.
Mm. Mm.
Juu pia wengi wale tuko nao ni tuko mabeste, kila mtu ako na mtoi.
Uko mabeshte. Ah.
So hatuwezi penda kuona watoi wanafanya nini, wana divert wanaenda kwingine.
Wana divert, true.
Hatuna real sponsorship, ndio kitu kubwa sana.
Mm. True, true.
Mtaa kupata hizi maball, kupata makon, kupata manini ni blunder.
Mm, blunder. Kweli kweli.
So Mungu alitusaidia like 2 seasons ago tukapata hii, hawa wanajiita East West.
Mm. Eh.
Hawa wanatupatiaga tu jezi saa ingine na tu balls kadhaa, tunashukuru.
Mm.
But
Big up East West. Mnafanya kazi poa sana hivyo kusupport talent. Sana sana za grassroots mtaani. Unajua mnafanya kazi poa sana.
si tunashukuru sana kwake, ametupatia hiyo hizi jezi pia waga pia unajua pia ukicheza na jezi deadly watu wanakutambua.
Mm. Mhm. Watu wanakutambua, true.
Pia kama unapiga ball fiti na jezi deadly, jina itagrow.
Mm. Eh. Hizo vitu mbili lazima, usafi pia lazima ukae nini?
Yeah, lazima ukuwe msafi ndio.
Lazima ukuwe msafi kweli ndio ufanye kenye unafanya vipoa.
Yeah.
Deno usha katika shughuli ya ukochare, eh? Unajua kuna hizo tu ma challenges venye umesema hivyo. Hizo zenye umetuambia kadhaa.
Inafika time hizo ma challenges zinakuwa mingi jo, mpaka msee unaona jo, hey, ama ni wachane nayo. Ushai feeling like quit kwa cha hiyo story?
Si mara moja, si mara mbili, ni mara mingi. Ni vile watu tu waonage, unajua mtu anaweza kakuwa anakuonaga tu unacheka kila saa, anajua Deno ako sawa. But challenges ni mingi. Vile nimekuambia hivyo, kama saa ingine fan anataka results, haijalishi sijui nini ama nini, juu timu inakuwaga inashinda. Fan unajua raha inakuwaga ni nini? Ni win, si lose.
Kweli kweli. Mafano wanataka kujua nini ama au
Atakagi kujua mnapitia nini zoezi, mnapitia nini, sijui nani ako na injury, nani haja train.
kweli.
Hao wanataka tu win.
Hao wanataka win, wanataka kujua.
Vitu zikienda mbaya inakuwaga ni blunder ya kochare. Sijui kochare umetuuza. Vitu zikienda poa, kocha hesabikagi, hiyo ndio kitu funny. Watu wako wanasema team ni dead.
Team ni dead, si uongo. Lakini hawajui ile wanasahau mpaka ile effort yenye kochari alikuwa ameweka.
Vitu zikienda poa, alalala. Hiyo waga zero. But sasa zile mnafungwa, effort iko kwa kochare.
Kochari hafanyi kazi.
Hafanyi kitu. But sasa tunashinda, timu yetu ni deadly. Nani amepiga bao na nini mdeadly.
Timu yetu hata unasaulika saa hizo, hata hakuna mtu anakuja kuambia hata kochare jo kazi poa nini.
Sasa hizo ndo challenges zile ziko kwa board. Funding hata hiyo juu kama hii timu yetu ni ya mtaa. Hatulipi.
Kweli amlipi ma players.
Ile tuko nayo tunasemaga tu ni allowance, kijana asiende home apate kitu ya kukunywa maziwa kutoa vumbi.
Kweli. Ya kumotivate kweli.
But kama vile nakwambia hizo, ukipata mtu ameingia kwa ball juu ya do, hawezi maliza hata mwaka.
Haizi mazata mwakata.
Hawezi. Juu hizi mtaa zetu hakuna do, ni kujituma na kupenda hii kitu.
Kweli. Kwa unafanya kenye unapenda, si ati unaifanya juu ya do. Ukiangalia do
Kabisa. Umeanda.
utachana nayo, utafail, utachoka.
Yeah, but mwaga nasema kila siku tenda mema nenda zako.
Nenda zako.
Saa ingine naweza sema hailipi, but saa ingine kupitia njia zingine, si through tu hii shauri ati imekuja do umepata.
Si direct to cash saa zote.
Vile tu hiyo tu jina ya kochare Deno mtu wa nini ama nini. Kuna challenges, kuna channel tu zingine unapataga through tu hii ball. Unaweka kitu juu ya meza unafinya.
Kweli kweli, true.
So wagana hizo challenges tukajaribu tupate tu sponsor tu origi, yani tu ajiamulie tu na amua tu sponsor tu Shauri. Ai.
Talent iko pale.
Ai, talent ni kubwa, watu wanaiona.
Ita grow, ita grow. Kweli, tusiati nini Deno, iko sawa. Deno, unajua kila kocha anakuwa na kuna zile matimu unaweza kuwa wewe ni fan wa timu fulani, lakini sasa kuna ile timu moja yenye huwa unapenda sana. Venye sasa wewe najua ShauriMoyoUnited ndio hiyo timu yako fulani, si ndio? Hiyo iko kwa roho. Unaona? Ulijoinaje ShauriMoyoUnited? Unaweza tuambia story yako venye ulikuja mpaka ukajoin ShauriMoyoUnited mpaka ndo soka kuja kwa kochare hivyo. Unaweza tuguzia kidogo tu.
ShauriMoyoUnited, kitu ilifanya nikaingia ShauriMoyoUnited ilikuwa ni story na tulikuwa na timu yetu ya mtaa ilikuwa inajiitaga Shaurimo Sportive. So kulikuwa na tulipataga vitu kadhaa, sitataja majina.
Aha.
ShauriMoyo Sportive ilikuwa tunaichezea, ikakujaga tukaanzaga kuletewa maforeigner. So kulikuwa na kakitu, kulikuwa na mradi imeletwa na team. Tukaanzaga kuletewa maforeigner.
Kwa team sasa, kwa na team ya mtaani nafaa kuwa na support talent za mtaa.
Kwa team. Ilikuwa iko poa kuleta foreigner, hatukuwa na issue nao juu wanajua ball kweli. Sasa ile issue kubwa ilifanyaga sisi tukatoka ShauriMoyo Sportive tukiwa vijana wengi. Foreigner anatreatiwa better kukushinda wewe.
Blanda.
Hiyo tukiwaga ShauriMoyo Sportive kuna alikuwa deputy mayor nikidha deputy mayor. Alikujaga hapo hivyo ku launch hiyo chuo inakuwaga hapo inajiita ShauriMoyo Sportive. Akapatianaga boots.
Aha.
Pea 30 something. Ikakuwa ni za team. Hiyo siku tulikuwaga tuko Court Bureau tukiwa Sportive. Tukaenda game. Imagine sisi tunakaushwa boots na boots imeletewa vijana. Team zilikuwa zimewekwa mbili. Ilikuwa ni ShauriMoyo Sportive, sisi tulikuwa mavijana, na kuna hii ingine ilikuwa ya jita sijui ni Wazee Pembe if I'm not wrong. Imejaa ma foreigner. Yaani mimi ndio napigia gwanda fulani na nyang'anywa napatiwa huyu jamaa.
Watu wa foreign na manze.
Unatoka game, unaambiwa asanti, unaenda home na asanti. Ukisikiza poa ule jamaa mwingine ametoka na kitu ukaushwa.
Ametoka na do. Hiyo na kudiscourage jo.
Sasa hiyo ndio ilikofanyaga inauma, tukaamua tu badala tufinyike hapa, wacha tuanze yetu vile tunaweza run nini better na tubadilishe.
Na hiyo kitu wasi wana manage ma team ama story tu zozote za talent pale nje, nadhani wanafaa kuget point. Haufai kutreat wasee, unafaa kutreat watu equal.
Yeah.
Unaona? Jili unaona hii kutreat wasee unaweka Mtu mwingine ni kama yako better kushinda mwingine. Inafanya ina break team, unajua? Jilisa mmetoka game. Kama nyi denyo unajua amkwaga hizo time fulani amkwaga mlikuwa mko radhi hata mnaweza cheza bure back to back, si ndio? Lakini sasa hii kidogo yenye imekuja tena pia bado mko nje.
Unanyimwa.
Unanyimwa. Unajua hapo mtu ana feel hapana hivi haifai. So watu wana manage ma team hapo nje, treatini maplayer wenyu equal, unaona? Treat maplayer wenyu equal ndo kila msee akuwe na motisha, kila mtu akuwe na morale ya kufanya Kenya anafanya, na teamwork pia ikuwe juu, unaona? Sasa tumeingia hivi grao, last game ulikanjwa, lakini mimi sikukanjwa. Nafikiri hata tukiingia hivi game, hata saa zingine hata mtu anaweza kuitisha ball unamwangalia unamkasirikia bure, wanongo Deno. Na saa hizo mnafaa kuwa na teamwork, si ndio?
Kweli.
Lakini sasa mimi nilienda jo mudu na ule na dola, mbona unanitisha ball hapa kwanza hii inajikilo, sasa nipige bao alafu na hiyo hasira opponent anachukua ball.
Yeah.
Unapo ina break teamwork, si ndio?
Yeah.
Lakini kama kila mtu anasikia poa, hata kama imetoka kidogo, kitu chote imetoka, wacha kila mtu apate. Na kama inatoka moja moja, basi wapange line. Leo huyu apate, kesho yule mwingine apate, kesho nyingine yule mwingine apate, ndio wase wasikie poa. Unajua akisikia poa, we jua hata result inakuwa fit. Jili teamwork ndio kila kitu. Teamwork ikiwa fiti, result inakuwa poa. Na cheki. So Deno ukijoin nini ShauriMoyoUnited, sasa uko ndani, uko team condition yake ilikuwaje? Mlikuwa msha kuna matona, mlikuwa msha walikuwa shinda shinda nini? Walikuwa na matrofi. Jili sasa nikiangalia najua mko na sasa mko na matrofi kadhaa na venye mpaka venye mmeingia mkakuwa promoted mpaka Divisional 2, si ndio?
Div 2.
Before that team ilikuwaje?
Vile umesema mambo ya trophy, kama walikuwa wamewin any trophy. ShauriMoyoUnited ndasema mi nikijoin ndio tulikuwa tunaianza. Haikuwa na trophy yoyote.
So nyinyi ndio mmeitoa chini kabisa.
Si ndo tumeitoa chini kabisa, tumeanza nayo kuanzia scratch, kuanzia hiyo tukianza hiyo extreme tournament zote. Nimekuwa yani kwa Shauri kuanzia ile siku tuko mbaya, tukiwa tuko poa. Tukianza ilikuwa funny walai, ilikuwa mobilizers, tulikuwa mpaka tukianza tulikuwa mpaka na watu wanatoka man fit. Mimi nakumbuka kuna siku ni watu wamecheka mbaya tukiwa Toyoyo.
Hakuna maplayer mnaingia.
Kuna siku tumeenda less game, ilikuwa tuko Toyoyo. Tumepata watu ni less. Kabla watu wafike ilibidi nimechange nimeingia.
Ukaingia grao kujaza namba.
Ai, ilikuwa moto bana.
Si ati ni meli lazima ifike.
Ai.
Wanasema kutapikwa.
Si unajua pia tulikuwa na kadi tunatoa juu tulikuwa tunajuaje watu hiyo watatufei. Tulikuwa na kadi pia, nilikuwa nimejitolea kadi. But ai, hiyo siku ilikuwa game chacha.
Just in case.
Trust me, hiyo ndio ilikuwa game yangu ya mwisho kucheza competitive. Toyoyo. Ay, ay, ay. Nilidunda mara kadhaa. Ile kuchongolewa na watu mtaa.
Watu wanajua.
Ah.
Sasa watu wanajua, mafano wenyewe wanajua, kochare leo mambo mbaya yenyewe ni watu hapa lazima, si ati nini.
Ilikuwa moto. Yeah.
Lazima meli ifike, si ati nini, si ati nini. Deno, na changes gani mmemake so far na hiyo mpaka sasa hii ShauriMoyoUnited hapo mahali imefika? Ni changes gani mmemake kwa team?
Changes.
Hata tukiangalia hata discipline, maplayer nini wanakuja zoezi mapema.
Kitu tumechange ni unajua tukianza ka team tulianzaga tukiwa na maveteran. Alafu ilikuwaga tu ni mtu ana join team, we piga. Kama uko busy tunaku excuse, kama uko busy unakam. Baada sasa kuna siko sure tulikuwaga tukicheza sijui ni league gani, ilikujaga ikatukalia. Hiyo season nyingine tukaamua sasa tu invest na vijana wadogo. Watu wako shule hawatasumbua. Huyo ni mtu yako na hesabu tu mbili kwa life. Yeye yake ni chuo na home.
Chuo
So tukamuongezea tatu. Ni chuo, home, zoezi na game.
akuje, alafu zoezi. Kweli na ni kitu productive kabisa.
Na vile tulianza hivyo, sasa ndio unaona hii matokeo mpaka saa hii.
Kweli kweli imejenga master vile nafaa.
Yeah.
Deno, maplayer wako hivyo venye umesema mli scout mavijana wa chuo sasa, si ndio mliamua kuwa kuna watu wadogo ndo at least si ati kuwapanga, lakini ndo mkuwe na mtara fulani. Mfanye vitu na mtara fulani. Mlikuwa mnaangalia mlikuwa mnaangalia characteristics gani kwa player? Yaani tabia, vitu gani mlikuwa mnaangalia kwa player ndo sasa mchukue msign ShauriMoyo United?
Kitu ya kwanza si ni discipline, kitu ya kwanza. Talent bila discipline hakuna kitu. Anaweza kuwa ni mdeadly but talent ni, yeah, talent iko juu but discipline ni zero. Hapo ni kitu tunachase inajitaja tunasemaga ni kama kupaka mawingu rangi.
Mkaa kupaka mawingu rangi.
Yeah.
So katikati ya talent na discipline wewe unasema discipline inaweza beat talent.
Kabisa. Kabisa.
Nataka kupatia na instance moja, kuna player tu wa Premier League, sitataja jina, wa Premier tu ya Kenya. Sitataja jina yake, naweza kakuwa watu wanaweza nichukulia vibaya.
Iko sawa.
Watu walikuwa wanamuitaga ni player wa udu, hajui ball. Akisainiwa watu walikuwa wasemaga hajui ball. Watu walikuwa wasemaga yeye amesainiwa juu ya kutupa ball throwing. But trust me, unaona hiyo ufala yake na discipline yake.
Discipline yake.
Alipiga akapiga mpaka timu zingine watu wako wanatarajia atacheza. Touch yake ya kwanza ni mbaya, but coach anampenda juu ya nini?
Discipline.
Discipline, ana follow instructions. Ball alikuwa ni striker, akiweka hapa akiona target, ai jagol hapo atatoka mbio. Yake ilikuwa tu ni kubang. Yeye hataki coach hapo anataka kujua ati sijui anajua kuchenga, sijui anajua nini. Ah ah.
Bao, watu wanataka bao.
Discipline.
Discipline, true, true.
Umepangwa fanya hivi na hivi. Ndio kila kitu.
Kweli.
So hata ukiwa na mtu ako na talent, hataki kufuata kitu team inataka. Hapo hivyo
Jili kwanza tukiongelea East kwetu, ukiacha ni include mpaka West, jili characters siku hizi ni the same. Watu wa West jo, msinishikie makali jo. Watu wangu wa West, msishikie makali jo. Ona, discipline tunajua mavijana. Deno, mavijana ni mavichwa ngumu. Mavijana ni mavichwa ngumu na enyewe imeharibia vitu mob, si ndio?
kweli.
So discipline, kama mtu ana discipline hata akuwe mdeadly aje, atashinda tu kuwa mtu mdeadly tu, lakini hata grow.
But sisi waga ni unaona hata hiyo discipline waga hatukati mtoi kwanza juu ya hiyo discipline. Juu unaambiagwa akiwa mdogo kumrekebisha ni rahisi kuliko akiwa amegrow. Tukingojea ati tumwache hivyo ati agrow grow ndo alearn na wengine, utakuwa unajidanganya, unamleta karibu.
Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Mbichi. Ya, sasa ndio hiyo unamleta tu karibu, unambadilisha. Kuna wale ukweli ukianza na yeye, ai, asikii. But akikuja akiona masini, akiona mtu amepiga mpaka premier anaambiwa hivi na hivi anafanya. Aye ni nani? Si ana follow tu inakuwa ni rahisi.
Kweli.
Akiingia kwa mtaratara si umembadilisha. Na ni life moja ukibadilisha, hata si mingi moja tu, hiyo ni difference kubwa sana umemake kwa community.
Kweli, kweli. Moja tu. Umemake kwa community, true.
Yeah.
Jili huo msee pia ataenda badilishe mwingine mahali. Akisha feel effect akasikia utamu yake, ataenda badilishe mwingine na ni hivyo na ni hivyo na ni hivyo.
Yeah.
How do you deal with players who have talent but poor discipline, they know? Hivyo tu kwa timu yako venye umesema. Huyu player ni deadly lakini discipline yake ni mbaya. Una deal naye aje before ifike hapo kumkata venye umetuambia?
Unajua haumkati. Kitu fani kitu waga inabadilisha vijana wetu wa mtaa ni kitu inaitwa kukaa bench ama kukosa kuitwa kwa kikosi. Ni kitu inakuwaga moja uchungu sana. Watu wengine wameenda game, umeachwa mtaa ama unaenda uko nje au uko kwa kikosi unaangalia watu wakicheza game. Si ati jua hujui, juu ya discipline huwaga ina change mahali pakubwa sana.
So unamuita tu unamtaja lakini anaenda anakaa kwa bench.
Mwingine unamtaja anakaa kwa bench, mwingine ako kwa terrace. Na pia kitu fani ni mtaani pia tuko tu na wale watu walicheza mbele yetu. Tunaambia tu wazae tusaidieni, kuna mtu fulani ako hivi na hivi. Unajua ukisikia ukiongeleshwa na watu wakubwa zaidi ya wanne, ukiwa mjanja una change.
Una change, true. Kweli wewe ni mdeadly hatukatai, lakini sikiza tu kidogo.
Yeah. Basi hiyo ndio kila kitu ya.
Kweli. Kweli ukikata kusikia wewe wenyewe jo hapo wewe sasa wewe hata sijui nisemeaje. Wewe sasa wewe ni mjinga, si ndio Deno Jili? Kama hutaki kusikia kurekebisha watu wabiga wakikuongelesha watu hivyo, watu wanne venye umesema, hata five of them, hata watatu tu wakuongelesha about kitu moja.
Kabisa.
Alafu ni talent yako tunaongelelea. Kijana wewe ni mdeadly, eh? Wewe ni mdeadly, wacha tu hii na hii alafu focus hivi utakuwa poa. Alafu ukate kusikia bana, hapo yenyewe inakuwa ni blunder. So tumeona tukiongelea tukiguzia theme yetu ya leo, tulikuwa tunaongelea hiyo build, ilikuwa ni building talent, ndio? So tumeona discipline ni kitu moja, ndo
Yeah. Kubwa kabisa.
talent ikuwe successful lazima character wise msee ako na discipline, si ndio?
Discipline, yeah.
Ndio kila kitu, ndio msee akuwe poa. How do you motivate players after losing a match? Sema mmeenda tona Deno, jili, leo mnashinda, mnashinda, kesho ingine mmedraw, ingine si ni game, ingine mnashindwa. Ile siku mmeshindwa, wewe motivate aje maplayer wako ndio waweze kuwa na morale ya game next, yani wasi feel like it's over?
Yeah. Next. Kitu muaga nafanya juu after vile niliendaga class tulikuja nikafundishwa kitu moja ni siku yote usiitoa mtoi kijana yote makosa after the game saa hiyo hiyo. Ah ah. Hiyo utakuwa unamdiscourage na utamvunja kabisa. Si waga tunafanya tunaendelea tu, tumelose ama tumeshinda, tukilose ama tukidraw. Tutaendelea tu, tutapiga story kama kawaida, but Tuesday tuseme tumecheza Sunday. Tutapiga tu story hizo makosa tu, yani casual tucheke nini, tunaekana sawa ile jokes, but sasa tukikuja Tuesday mazoezi ndio sasa tunarekebisha. Ndio siku sasa kila mtu Temper imeenda chini, watu wako neutral. Juu unajua mtu huyu hata kama vile watu wanasemaga ameuza, akitoka kwa grao damu imechemka.
Kweli.
Ukijaribu kumshautia kuna kitu anaweza kukwambia.
Sasa hizo mafans wengine pia washamrushia Kweli.
Wamemtukana nini? So ukijaribu kumwambia, ukimuongelesha vibaya, atakujibu kitu, ndio watu waanze kusema hana discipline.
Ana discipline. Na unapata same same player, unapata game labda game ile ilipita, enda alifunga mabao ama alifanya mawonders kwa ground, aleta ma assist nini. So makosa hii kidogo leo, so unajua tu watu juu ya temper mtu ashamrushia.
Sasa ndio kama coach unaambiwa aje, ndio unaambiwa kuna siku mtu ako na bad game na kuna siku mtu ako na good game. So unafaa kuzibalance. Kuna saa ingine waga wanakosana wenyewe wenyewe kwa grao, but nawaambia si poa vile umeambia huyu, but wacha tutaongea nini Tuesday.
Tuongea.
Juu temper sasa hiyo ziko juu.
Ziko juu.
Ukijaribu kuisolve saa hiyo hiyo hapo utaharibu.
Ah, utapata solution.
Juu wataanza kupanda, huu damu imechemka, huu imechemka. So unangoja tu siku ya mazoezi. Sasa watu wamekuja juu tuna training ya asubuhi, watu wako fresh. Tunaiongea, tunatatua, alafu sasa tunapiga zoezi, tunarekebisha.
Deno, unaweza tuambia player moja mwenye ametransform under uongozi wako ama hata kadhaa, najua hata kama si but wale ama mmoja tu mwenye ametransform under nini yako, uongozi wako, like ukiwa coaches ukamchukua pale ukaspot talent ukamkuza pale kwa team nini nini, ukampatia magame nafasi, unampatia anacheza mpaka sasa, yani sasa ameivisha design, ako ready hata kuingia Premier League.
Kuna wale washaingia Premier League na sasa hii pia hii mwaka God willing tunaomba.
Aha. Ah, kuna wale wenye umewatrainisha washaingia Premier League.
Kuna wameingia Premier, yeah.
Mashallah, mashallah. Ah.
Kuna Jamindo, watu wanamjua kama Jamen Kamati.
Jermaine Kamati.
Yeah, but jina ya mtaa anajiita Jamindo.
Jamindo.
Yeah.
Ah.
So yeye alienda Sofapaka last year.
Anacheza Sofapaka.
Ako Sofapaka.
Nice one.
Kuna Teddy Trevor.
Aha.
Watu wanamjua jina ya mtaa Teddy. Ni wa hapo Lolo, mtaa yetu next, but tunasemaga bora ametoka timu yetu Shauri.
Teddy. Eh. Eh, kweli.
Tunashukuru. Yeye naye alikuja tu akapiga season moja tukiwa regional.
Kweli. Eh.
Yeye alisign Posta this year.
Eh.
So yeye ako Premier. Kuna wale pia kadhaa tulipeleka, kuna mmoja anajiita Lucky Brain, Brayo alienda inajiita Karubaki Legends. Kuna Baraka alienda Mombasa Stars if I'm not wrong.
Eh.
So kuna mahali wameenda wana earn.
Kweli si ati nini. Kweli kweli. Hiyo ni poa.
Na pia hii mwaka Mungu akitujalia tunaomba vitu zifunguke, wengine watoke, na niko sure watatoka.
Ah. Eh.
Kama vile unajua tu we ni fan wetu. Kuna vijana wawili watatu watatoka hii mwaka. Hiyo naye niko sure tu God willing, unajua bidii, maombi, discipline ni hivyo.
Kweli. Ah. Ah. Kweli. Na Deno, ushajipata kwa situation mmeenda game, mmetoka mnaenda game, mmeenda mmejipanga kabisa, alafu unafika game inakubidi udrop player wako mmoja, like, unasikia hawezi cheza juu ya sababu moja ama ingine.
Ukuwa hivyo.
Wewe mtu sasa situation kama hizo deal nazo aje? Wewe umetoka ushapanga kikosi yako nini mpaka formation venye sasa unaenda kucheza nini, alafu unafika hivi unasikia huyu player kuna tu issue. Hata mtu mnafika hivi maybe hata msee anakuwa msick, anakuwa asikii poa nini, kitu kaa hiyo tu immediate. Unajua vitu zo happen.
Kweli.
Wewe udo nini Deno kwa situation kaa hizo?
Asa unajua kitu si waga tunasema na muwaga nawaambia mpaka zoezi. Kuwa ready anytime. So si ati game ikupate ukwe flat foot juu kama vile muwaga nawaambia ukipiga zoezi timu yetu muwaga naamini kila mtu anaweza cheza. Ndio maana si waga tuna rotate players. Kila position mimi nikiwa na mtoi kwa team naamini anaweza nipigia shughuli ya ule anaanzaga. So hatunaga ati tuseme example sasa kama mimi ati coach Deno tu ndio starter, hapana. So leo kama mimi ndio nilikuwa nianze, tumefika mtu asikii poa ama jana alifanyikiwa na kitu, muwaga na imani mwenye ndaeka bado atanipigia 100.
Nitakupigia bado vile nafaa.
So unaona ukiwaamini hivyo na pia amejiamini, hakuna siku ataikuangusha. Na saa zile pia amekuangusha, saa ingine haikuwagi ati sijui ati ni hakuwa prepared.
Kweli kweli.
Ndio ile unaambiagwa bad day in office.
Eh. Bad day kweli in office, true.
Yeah.
Deno, ni lessons gani umelearn kama kochare? Lessons gani umelearn ukiwa kama kochare? Wewe ukiwa kama ni leader characters gani umelearn?
Leadership skills ni mingi sana.
Yeah.
Kusocialize na watu kitu moja important sana. Yeah, hiyo mimi naweza sema hiyo ndio nimeichukulia, yani nimegrab na mkono zote mbili. Juu naambiagwa kuna si kila mtu atakupenda kwa society.
Kuna ule tu hata atakuchukia kwa kitu bure, hata yani vile tu unatembea mtu anaweza amekatisika na wewe vile unatembeaga ama vile unaongea.
Eh.
So unaambia aje, unachukulia kila situation positive.
Ah.
Si ati jana uliongelea mbaya ati ndakuja sasa nianze kukuvuruga, hapana. Hizo ndio unaambiwa leadership skills. Unajua kudeal na kila mtu. Nikijua huwa anakuaga hivi na kuchukulia hivyo hivyo. Huyu ako hivi na kuchukulia hivyo hivyo.
Una deny hivyo venye. Ah. But in all situation una remain calm kwanza.
Ya juu nikiamua kureact, kwa mtaa hakuna watu ndaongea nao.
Ah. Ni kweli, alafu pia kuna watu wanangojaga tu hiyo ndo waseme waanze kuku alifanya huyu ni coach mgani mpaka asharushia refa tena mkono nini.
Bas. Hapo kwa ref hiyo nayo inakuaga. Tunasemaga ya ground ya ground.
Oya, grao inaishia grao.
Hiyo kwa ground tukishatoka pale kwa ground hata marefu wanajua.
Eh.
Huwaga nawaambia. Ya ground tunaimalizia hapa kwa ground, tukitoka si ni marefu.
Ah.
Yeah.
Deno, it ShauriMoyoUnited ilikuwa established 2015.
Yeah.
Hiyo journey imekuwaje since then?
Imekuwa na ups and downs mingi sana.
Mm.
Zimekuwa mingi sana.
Ups and downs kusema, hebu unaweza guzia hizo, unaweza tuguzia kiasi hizo ma ups and downs ama ni hizo ma challenges tu fulani?
Ma challenges tu fulani, but the ups ndo zimekuwa mingi.
Mm.
Nikikuhesabia zile tona tumeshinda
Mm.
kupanda ligi, tumepanda back to back mara tumeanzia county tukaenda regional, tulienda county tukaenda regional, tukaenda div 2, hizo ni 3 years in a row tukipanda.
Mm. Mkipanda.
Yeah. Kitu ilikuwa tamu na hiyo hii ya mwisho ndo tukuje sasa tuingie div 2. Kitu ya kwanza kitu sijaifanyikiwa nayo nikiwa coach kwa career hii yangu, nilipata best coach Nairobi East.
Mm. Eh.
Yeah, last year nilishinda hiyo, nikapatiwa ka trophy kangu tu kadogo na token kidogo.
Nice one. Eh. Kweli kweli.
Hakunanga kitu inakuwaga tamu kama hiyo. Kuna watu wame kurecognize hapo nje. Si ati watu wa mtaa, federation tu mwaga nashukuru sana kwanza.
Manze, true. Eh, kweli. Aha.
Kitu walitufanyiaga hiyo gala hiyo last year.
Eh, ilikuwa wanafaa maintain federation, wanafaa maintain hiyo story ya gala
Ilikuwa kitu moja fantastic. Wa maintain. Ilikuwa Nairobi East walitupigia gala moja mwecheche sana.
vile nafaa. Niliona ilikuwa safi, ilikuwa safi, niliona.
Hawezi sema, watu wengi walikuwa wanasema hata hiyo ni deadly inakaa kama ya Premier.
Eh, ilikuwa safi, ilikuwa safi.
Na kitu fani ujue ilikuwa ni Nairobi East branch peke yake. Ni kuanzia regional, county na sub county.
Ah.
Hizo ni ligi za chini.
Mm.
Wameweka gala kaa hiyo, nadhani mchezo.
Manze, ilikuwa safi, mi niliona ilikuwa safi sana.
Tuli appreciate mbaya sana kitu fani, nilipata hiyo trophy, nilishukuru.
Eh.
Teddy huo mwenye nimekwambia alienda Posta alishinda.
Eh, eh.
Jeremy Vardy champion boy alishinda.
Aha.
Yeah. Jamindo, tulikuwa na mavijana kadhaa kwa timu yetu walipata.
Walitoka na matrofi pia.
Walitoka pia na kitu na tukachukua ile cup yetu ya Nairobi East Champions ndio tukienda hiyo Div 2.
Ah. Aha. Na ndio naona mlishinda 2019, mlishinda Kothbiro.
Yeah.
Kothbiro inakuwaga tona moja controversial sana, si ndio? Inakuwaga na mambo mingi yani, Kothbiro inakuwaga na mambo mingi. Kwa wale wanajua wanajua. Kothbiro inakuwaga na mambo hiyo ilikuwaje ndo mshinde mpaka Kothbiro? Mlifeelaje kuwa machampe wa hiyo tona?
Kitu fani.
Jili Kothbiro najua tukiacha Premier League, nadhani tukiacha Premier League Kothbiro ni moja zile matona zimekuwaga bigi sana hata 254, si ndio?
Yeah.
Mlifeelaje?
Ilikuwa kitu moja tamu sana.
Mm.
Juu vile nimekuambia si tulianziaga Kothbiro. Mimi nimeicheza mbaya, Kothbiro nimeicheza mpaka tulikuwa tunachezaga mpaka tumevua kama hawana sponsor.
Yeah. Eh.
Yeah. Ikakujaga wakapataga sponsor. Si tukiwa kama Shauri tulikuwa tunajiita Kingston. Si nimekwambia kulikuwa na situation kabadilisha jina.
Eh. Eh.
Mwaka wa kwanza tulichezaga tukatolewa group stage.
Kothbiro.
Yeah, next tukaenda quarters.
Aha. Aha.
Next tukamalizia third place.
Aha.
2019 hizo zikifuatana hivyo pole pole.
Mlikuwa mnaenda mkipanda. Hii yote ilikuwa wewe ndio ulikuwa kochari hiyo time.
Ni process. Mimi ndo nilikuwa tu na team.
Nice one, nice one, nice one.
But sasa mimi husemaga Kothbiro kama kuna hao watu wawili nimekutajia, Dayo na Rise.
Mm? Eh.
Unaambiwa bila watu nyuma yako hauwezi.
Hauwezi. Ni kweli kabisa.
Kitu fani unaona hiyo tukishindaga hiyo Kothbiro, nadhani Dayo ndo alikuwa na injury.
Ah. Yeah.
Siko sure kama ni Dayo ama ni Rise, nilikuwaga naye kwa bench.
Mm.
Na kitu fani unajua hawa nilikuwa nimewaamini sana mpaka sasa nakuwaga nimewaamini.
Mm.
Akiniambia kochare nimeleta mtu fulani, huwa akitupigia hapa iko hivi na hivi.
Itakuwa sawa.
Tunamweka. Na hiyo 2019 Mungu akatusaidia tukaibeba.
Ah. Ah.
Kitu fani tukaibeba hiyo Sport Pesa ndo alikuwaga Sponsor.
Mkaibeba. Ah.
Ah, tulisumbuana kupata hiyo prize money. Ai, tulisumbuana.
Maganja zikutoka immediately.
Hey, hiyo kwanza ndio nadhani SportPesa walikuwa na issue na gava, wakakuwa wamepull hiyo sponsorship ya the last minute. Watu walisemaga watapatiana. Sasa sisi tunaona Kothbiro inataka kuanza, hatujapatiwa do ya champion wa last year.
Yeah, bana last year bana, kweli.
Ah, hiyo mwaka hata tulisumbuanaga. But kuanzia hiyo mwaka ndio nadhani ofisi yao ndio imeshindwa kurun vile hapo nyuma ilikuwa.
Na mbona hivyo Deno, juu tunaangalia umeniambia nyinyi mmecheza Kothbiro hata before sponsorship.
Yeah.
Mbona sasa vitu zinaharibika sasa sponsorship inakuja?
Unaambiwa pesa ni shetani. Pesa ni shetani. Kila kitu mahali kuna do, usicheze na jasho ya mtu. Afadhali uniambiaje nashindania kobole kuliko uniambie nashindania mbao alafu kuja unipatie kobole.
Kobole, true.
Yeah. Unaambiwa tu ukiwa transparent, ukiwa mkweli, kila kitu hata sponsor kumvuta itakuwa rahisi.
Itakuwa rahisi, true.
Hakuna vile utapromise mtu na kupatia mbao ukishinda hii kitu. Alafu nikishashinda ama unaanza kuniambiaje tungoje.
Unampatia kobole. Hapo mtakosana manze.
Unajua mtu wa mtaa atangoja.
Atangoja.
Vanessa anakupigia simu, tulia tulia, unaanza kumkulisha makona. Hapo tunakosana vibaya sana.
Kweli.
But mimi niko sure Kothbiro ni tona moja kubwa sana. Hakuna tona Nairobi ingeweza kufikia Kothbiro.
Kothbiro,
Wakijipanga poa, management wajipange.
So management unasema hebu waambie kitu moja Deno, wanakuona hapo sasa. Hebu waambie tu message moja.
Ai, management mimi kitu naweza waomba. Kuna unaambia kwa kila kitu inakuwaga na mwanzo wake na mwisho wake. So mwanzo wa Kothbiro ilikuwa ni kitu poa, but sasa bado mwisho wake haijafika. Ni management, watu wajikusanye, wakuwe wa kweli, hii kitu itapigika. Zile vitu zimefanyika in the past zimefanyika. Tukiangalia in the future kitu inakuja ni tukue tu wa kweli. Tusidanganye watu. Kama hakuna sponsor, ukweli hakuna, usianzishe kitu kama hakuna.
Juu hata watu wanaifanya for the love hata, hiyo ndio kitu ya kwanza.
Unajua kitu fani, Kothbiro watu wachezaji juu ya do. Hapo hivyo kitambo hatukuwa tunacheza juu ya do. Kothbiro inavutia maplayer wa Premier League. Kuna timu inaweza kuja ina mtu anacheza ligi ya chini. Kuna vijana akicheza na game na watu wa Premier ama mtu ametoka nje ya nchi ati anacheza naye. Hiyo ndio motivation ile inapatia vijana.
Kweli, kweli.
But sasa unaona hii do ni added bonus. So kama hakuna, tuambie tutafuta tu sponsorship hata kama ni hiyo ngiri mbao ama chwani. Weka tu na hiyo.
Ambia tu watu ukweli,
Ikiongezeka usinyime mtu haki yake utake kuepa nayo.
Kweli, kweli.
Mpatie tu haki yake. Hivyo wataendesha Kothbiro.
Lakini walikujaga kwa malizia timu baadaye.
Ai, walitumalizia ama tulifanya sisi ndo wakatumalizia?
Baada ya ku
Tulisumbuana.
Mlisimamisha mpaka game nini?
Lakini ai, game tulisimamisha kadhaa. But nashukurugi matimu zile zilikuwa Kothbiro walituelewa.
Hiyo.
Na masanse wa hapo hivyo Kariakoo walituelewa. Juu tulikuwa tunaitiwa mpaka masanse.
Watu we grao.
Toeni hawa watu wanaharibu tournament. But unakuja unaelezea mtu kuko hivi ABC, akikuelewa ilikuwa kitu moja poa sana.
Kweli. Alafu sasa mvurugi mtu, nyinyi mmetulia tu.
Hatukuwa tunapiga mtu. Ni kiti tunaingia katikati ya grao, haichezwi.
Grao. Na ni simple.
Yeah.
Mtupatie tu haki yetu.
Vitu ziendelee.
Vitu ziendelee. Hakuna mtu ana
Na si ati tulikuwa tunafanya hivyo tuko nje ya tona, pia sisi tunaicheza bado.
Mlikuwa bado mmequalify bado hiyo ni nyingine bado.
Tulikuwa tunacheza hiyo bado hiyo ingine.
Wow. Na sasa walikuwa wanataka kuwapatia story gani? Hey, anyway, kwa saa imewafikia message, imewafikia, wameona management ya Kothbiro. Kocha anatuambia Kothbiro ni tona moja deadly sana, imetengeza ma star. Nimepatia ma talent ndogo ndogo morale ya kufanya a lot. So msikubali hiyo tona iende hivyo. Hebu angalieni, zingatieni hiyo point fulani alafu vitu ziendelee. Deno bado anataka kuja kuleta team bado tena. Ako ready tena vibaya sana. Unaona? Deno, what made Kamukunji Peace Cup victory special? Venye mlishinda hiyo Kamukunji Peace Cup, nini ilifanyika kwa special sana design? Yani unaona? Ndio mmeshinda matona zingine lakini hii kuna venye tu ina utamu yake yani. Nini ilifanya mkafeel hiyo Peace Cup ya Kamu venye mlibeba nini?
Unajua ni inajitaje derby ama ni rivalry. Wenye tulipiga walikuwa Watu wetu wa ng'ambo. Unajua inaitwa Peace Cup but Kamkunji ni kubwa na iko na ward tano.
Eh. Aha.
But sasa kitu fani na Mungu ametubariki nao, Pumwani inakuwaga imebeba kila kitu.
Mm. Eh.
Pumwani ward tulifika finali timu zote za Pumwani ward.
Pumwani Ward. Aha.
Sisi Shauri, pande ya Shauri, wenyeji pande ya KJ.
Aha. Na aha. Pande ya Gero. Yenyewe si ati ni Shauri na Gero na kwa rivals.
Yeah. But sasa kitu mimi nashukurugi siku hizi inakuwaga ni rival bar.
Lakini si rivals wabaya, ni ile poa, ni ile poa.
Siku hizi ni bantam tu ya mdomo, ball, the best team ana win, tunaendelea.
Eh. Positivity. Eh. Positivity ni watu wetu wote, ni watu wenyu wote.
Yeah, hiyo ndio ilifanya
Watu wa Shauri ni watu wa Gero na watu wa Gero ni watu wa Shauri.
ikakuwa tamu sana. Yeah.
Hiyo kupatana venye mlipatana kwa yani ilikuwa derby, ilikuwa ni finali na bado ilikuwa ni derby bado. Design yani
Yeah, bragging rights. Nani anasema hii Pumwani?
nani anasema?
Yeah.
Niliona yenyewe si ati hiyo tona ilihypiwa hiyo finali. Niliona mneti. So pia mimi ni fan wa Shauri Moyo United.
Yeah, ilikuwa imejaa mbaya sana.
Niliona mneti venye ilikuwa nice kweli kweli Deno. Deno, how did you feel to become Nairobi East Regional Champion? Venye mlishinda Nairobi East mlifeelaje?
Yeah. Wa regional.
Mm.
Inakuwaga ni kitu feeling moja tamu. Kuexplain sijui naweza kukwambiaje.
Eh.
Yaani juu ukweli nikikwambia county tulipiga ndio tukuje tupande hiyo regional, tulipiga county season kama mbili ama tatu.
Mm. Eh.
Ya kwanza haikuishaga, ya pili tukashindwa kupanda, ya tatu tukapanda regional.
Mhm. Mhm.
Regional kukaa hiyo season tu moja na zile timu mnacheza nazo.
Mm.
Alafu kitu fani tulikuwa pia sasa na derby ingine na rivalry ya Shauri Moyo na Kaloleni. Tulikuwa Shauri, sisi Shauri Moyo United na timu ya Ulolo inajiita Thousand.
Mm.
Hiyo ndio ilifanya hii kupanda hiyo ligi, kupanda hii kutoka hapa hivi chini kwenda hapa hivi juu, kupigana na hii ya Tao ilikuwa ni feeling moja deadly.
Mm. Hiyo pia ni dabi ingine. Mm. Mm.
Juu ilikuwa gani, ndakwambiaje, timu zote mbili zilikuwa na watoi wadogo. Hata iko na vijana wadogo, Shauri tuko na vijana wadogo.
Vijana wadogo.
So na hizi timu zingine ukiona wako na experience.
Mm.
So ligi tulikuwa tunapelekana tu na Tao. Wako juu, si tuko chini namba 2.
Mm. Mko chini, eh.
Tukipanda hapo hivyo juu wako namba 2.
Ah.
So mpaka the last game ndo tukuje sasa, but tuli qualify game na tumespeana game moja. Hiyo game ya mwisho tulikuwa tunacheza na Tao.
Mm.
But Mungu alitusaidiaga the previous weekend sasa before hiyo final game walidrawing sisi tukashinda ikakuwa ilikuwa feeling moja poa sana.
Game yao. Eh. Nyi mkashinda. Oh. Mm.
Yeah.
Deno, ni masacrifice gani, what sacrifices made it happen for you, for your team to be promoted to Division 2?
Sacrifices ni mingi. Kimimi kwanza naweza kukwambia ni time yangu ile nimesacrifice na timu yetu Shauri ni kubwa sana.
Mm.
Kuna time unapata mboka fulani umeitiwa mboka, unachorea na hii do unahitaji.
Mm.
But passion ina beat kila kitu.
Mm.
Mi kuna majob nime turn down juu ya kukuwa coach tu wa Shauri.
Mm.
Na kitu mwaga nashukuru sijai lack. Mungu ananisaidia napata hapa kule sijai lack.
Mm. Mm.
Yeah.
Kweli kweli, si ati nini. What has been your proudest moment, Coach Deno?
Proudest moment
Eh,
zile nimekuwa nazo ni
ukiwa una lead Shauri Moyo United.
zile nimekuwa nazo memories zangu nikilead Shauri Moyo United na kupatia mbili.
Eh,
Ya kwanza ndio nikipatia hiyo best coach.
ukipanda hapo kwa nini ukichukua eh,
Podium. Unapiga suti yako unatembea kwa hiyo before ufike na podium iko mbali, si tulikuwa kwa kiti ya nyuma.
eh, niliona ilikuwa niliona walitoka na hiyo mbwenye ilikuwa safi hapo, niliona vile unapasua hapo.
Ya. Kutembea pia uko na maaref, macoach wenzako, maplayer wengine.
Eh. Ah, niliona mlikuwa smart, hata maplayer wa timu akina Vadi. Ah, mlikuwa smart sana, mlikuwa smart.
Ya, ilikuwa feeling moja poa sana.
Ah.
Ingine ilikuwa ni kuwa inajitaje champion wa hiyo Peace Cup.
Mm.
Juu kama Shauri tulikuwa tumekosa Peace Cup mara mbili. Na juu ya nini? Juu Pumwani tunakuwaga na timu mingi, tunapigisha kwa kitu inajitaje ma knockout.
Hapo inabidi mm.
Ndio ingie sasa kwa main draw sasa ya kucheza Peace Cup.
Hakuna cha sijui,
Pumwani team, Shauri team tuko na mingi.
hakuna cha first leg sijui nini.
Hakunaga hiyo ndio haujaingia kwa tona.
Ni hii game ukilose wewe unaenda home.
Haujaingia kwa tona yenyewe. Hii mnacheza kinyinyi, mnalipa referee kinyinyi, mnafanya kila kitu kinyinyi. Mcheze ndio muingie sasa kwa main tournament. Tumenokiwa mara mbili.
Mm.
Kitu fani ya kwanza nilinokiwa na Young Gunners. Mara ya pili bado nikanokiwa na Young Gunners. Mara ya tatu vile sasa nilikujaga sasa tukaingia tu kwa Peace Cup.
Eh.
Haikuwa mara ya kwanza, juu ya kwanza tu, Peace Cup ya kwanza tulikuwa second place, tulifunga kwa na Blue Stars. Hii ingine sasa tukakujaga tukabeba. Ah, ilikuwa feeling moja fiti sana.
Ukasikia BA sana.
Yeah.
Deno, wewe uko na dream gani kama kochare?
Mi sitakudanganya, kikochare kwa saa hii sikuwagi nimeweka ambitions zangu kubwa sana juu unaweza dream big uumie. Mwaga naamini na Mungu ameamua ndaenda njia fulani, time will tell, hiyo siku itafika. But kwa saa hii dream yangu, ile kitu mwaga inanipandisia ni mtaa iko wapi, tumetoa vitu mingi kwa mtaa.
True.
Yaani watu saa hii wanangojeaga tu weekend, game ya Shauri iko wapi?
Kweli.
Mbona sasa mtaa kuna ile ati nani kitambo ulikuwa huwezi piga simu unatembea nao mtaa, ilikuwa inaenda.
Watu wako idle nini eh. True.
Na kutoa pia vijana mtaa, yani nimuone ako mahali anakula mshahara yake.
Eh, manze, umemtoa hivyo akagrow mpaka akajiempower yeye mwenyewe na talent yake.
Bas. Yeah, Muaga anasema hiyo mshahara yake hawezi kula naye, but nikipatana na yeye anaweza sema, "Ah, kochare, kunywa soda."
Eh, kweli. Eh.
Ni feeling moja bie sana. Hakunaga kitu poa kama hiyo.
Deno, Shauri Moyo United unataka kuiona wapi in 5 years? Unaweza taka hiyo team ikuwe wapi in 5 years time?
Dream ya kila coach, mimi mahali nataka kuona Shauri. Nikuwe nikuwa coach ama sitakuwa coach, dream yangu kuona Shauri ni Premier League ya Kenya. Na ni si ati ni kitu impossible, ni possible.
Ni possible.
Yeah.
Unataka Shauri Moyo United iingie Premier League, icheze Premier League. Hiyo ndo dream yako.
Yeah, hiyo ndo dream yangu.
Nice one. Deno, what does Kenyan football need to improve?
Yeah.
Maleaders wetu wa federation za ball hizo akina FKF nini wanafai kuimprove nini
Wanafaa kuimprove vitu mingi sana.
ndo ball yetu ikuwe BA?
Yeah. Kitu moja ni inajitaje kwa ball, tusilete corruption na tusilete siasa. Mahali kuna corruption kuna siasa. Hiyo ndio mahali tunaharibu kiboli yetu. Kuna a lot of positives but negatives zinaharibu zile positives, so positives hazionekani. Siku yote unajua hata ukifanya vitu 100 poa, ufanye moja tu mbaya, hiyo moja mbaya ndio itaangaliwa.
Hazionekani, true. Watu wanaangaliaga hiyo ndo watu wanaangaliaga.
Mi kitu naweza sema zile promises walitupatia, Hussein tulikuwa naye sahii president wa federation, tulikuwa naye Extreme Sports.
Eh. Aha.
Extreme Sports nakumbuka, siko sure ilikuwa ni mwaka gani, ilipataga the best league grassroots football
Eh.
in Africa, ilichaguliwa kwa number 1. Organization kila kitu yake ilikuwa iko poa.
Iko poa.
Huo ni Hussein Mohamed alikuwa na Iran. Sasa ni president wa federation. Nini na stop kufanya hizi vitu zote kuanzia grassroots mpaka juu.
Kupanga hizo vitu ziendelee. Kweli kweli.
Juu wakiwa wamepangana kuanzia branch mpaka national office, sioni kitu ina stop Kenyan football kugrow.
Kugrow. Matalents zatoka pale chini zikuje mpaka hapa juu na ziende nje kabisa.
Sasa kama saa hii unaona tu kama, by the way, congratulations kwa mademu wetu wa under 17 kwenda tena World Cup tena.
Ehe, si ati nini. Eh, kweli kweli.
So yeah.
Walichapa SA. Walifanya kazi poa sana. Congratulations. Harambee Starlets.
Yeah, sasa
Ilikuwa ni under 17, si ndio?
under 17.
Eh.
So unaona kukiwa na positives kama hizo tunasikia raha, but they can do better. Kwa machali tumebaki nyuma juu ya vitu kidogo kidogo zinatuweka nyuma.
Kweli.
Ditu wakiwa tu vile nakwambia inajitaje trust na inajitaje watu wakiwa wanaaminiana na hakuna corruption, boli yetu kugrow.
Hakuna corruption.
Kukiwa na inajitaje sponsorship zikiwa zinakuja, corporates wanakuja.
Hata maplayer wanakuwa motivated.
Haya. Boli yetu imeshindwa na TZ na nini? Hizo tu corporate tu kuingia tu kwa ball tu. Na si ati ni wa deadly kutushinda, ranking tuko juu yao, but ligi yao iko juu yetu juu ya nini? Ina do, corporate wanamwaga do.
Ina do. Kweli, si ati maplayer wanatoka mpaka hapa Kenya wanaenda kucheza huko hivyo TZ bana.
Ati sasa mtu anaenda TZ, ati unasikia mtu anakuwa excited kwenda kucheza TZ aje?
TZ juu ya ganji.
Boli yetu ikirudishwa tu ile mahali ilikuwa.
Eh, naona kama ile time fulani president Mr President president wetu aliekeleaga katibu kadogo kwa ile tona fulani. Unakumbuka venye maplayer walikuwa wanajituma?
Ilikuwa ni CHAN.
Ilikuwa ni hebu niambie hivi kama yenyewe kama wanaweza kuwa motivated na do.
Bas.
Unajua yenyewe wase wanaweza fanya wonders. Ama demu pia nasikia walikuwa wamebonga na president na Mr President before inge grau pia.
Hiyo siko sure, but unaona hizo motivations ni poa, but beside that unaona hiyo motivation hiyo Hiyo ati shinda ndio nikupatie hii.
Na after pia, eh?
Hiyo ikuagi the bigger picture. The bigger picture ni gani? Structure zikuwe best. Kukiwa na zile, unajua ukichezea national team kuna allowance. Allowance hautaniambia ati umewekea mtu anatoka majuu umemwekea allowance ya chini, akuja ajitume kama vile umeacha mtu wa mtaa. Vitu zikiwa tu transparent, zikiwa tamu hapo hivyo national teams zote. Ai, watu watafurahia.
Watu watajituma, si ndio? Badala ya hata hiyo matip tips, hizo tip tips kuje kama package, mshahara na nini, mtu player angaliwe vizuri.
Yeah. Na pia kitu ingine ningeomba tu pia ball yetu hii ya Kenya.
Iko sawa.
Makocha wanasahau grassroots. Kuna kocha alikuwa anajiitaga Fabish, alitoaga Deno huku chini. Oliech, aliwatoaga huku hivi chini.
Oliech,
Akina Mariga si ati walikuwa wachezea timu kubwa kubwa. Turudi kwa hiyo foundation ya kitambo. Huku chini kuna talent.
True. Makochare wa sport ma talent huku chini.
Tuache kuangalia huko hivyo juu. Alafu Premier League yetu ni ile cycle the same tu. Inaniumaga kama coach juu ya nini? Makocha wanazungukana tu wale wazoefu wale tu. Ndio hapo anatoka kwa hii team anaenda kwa hii team.
Aenda kwa ile team.
Hatujasema ni mbaya, iko poa kumaanisha anapiga job poa. But tujaribu pia tupatie makocha wengine wadogo na tusign mavijana wadogo.
Nafasi.
Tuache pia kuendea wale wale.
Manze, vitu zimebadilika, vitu zimebadilika.
Ni sad juu ya nini?
Wasai new blood
Player anatoka hii team anaenda hii team. Juu ya nini? Jina yake ni kubwa. Unaacha mtoi juu ya jina.
juu ya jina. Na mtu huyo anaweza kupigia kazi safi sana.
Bas, hiyo tujengi tunabomoa.
Kwanza anataka kuifanya, yani ako na njaa, anataka, ako na hamaki yake ya kuidu, lakini unamkata juu ati bado hajakuwa jina, but angeperform hata kushinda ile jina fulani.
Huwa ako na hunger, Bas. Ya. Kabisa.
Si ati nini nafaa. Then unaweza advice nini makochare wadogo kwa hiyo maneno? Makochare wenye bado.
Ai, mimi kitu naweza advice ni wasichoke. Ball ya yetu ya grassroots ni step by step. Tusichoke. Ile dream uko nayo na ile vision uko nayo, stick nayo no matter what, juu kutakuwa na makona, kutakuwa na manini, we stick nayo, usiaichoka. Kuna saa unafeelingi nasikia kuondokea, usitoke, pambana tu nayo. Ipo siku itaiva. Hata kama si kwako, generation ile iko nyuma yako, mtoi wako atasikia hiyo matunda yake. So makoch wasichoke. Juu ile kazi wanafanya hapa hivi chini grassroots, ai, ni kubwa sana.
Watu waioni lakini ni bigi. Si watu wengi wanaiona.
Ni bigi sana. Yeah.
Kuna wale wanaiona lakini si watu wengi wanaiona, si ndio?
Bas.
Na ni kazi bigi sana, si rahisi.
Sana.
Deno, how would you like people to remember Coach Deno in future some days?
Mi ni vile naweza omba nikumbuke sahii ndio hii na nimeenda through another way. Track yangu inajisema kwa ShauriMoyoUnited.
Kweli.
Sahii nimeenda another way, sahii nataka pia kitambo watu wameshindaga wakisema Shauri atu develop na ngoja watoi wakifika age fulani wamemature, tunachukua tunaweka kwa team. Sahii kuna ka academy nimeanzisha hapo tu mtaa. Sahii naanzia kuanzia under 5. So naanza hivyo.
Nice one.
Sahii nataka ni hivyo ikuwe ni nimeanzia na mtoi mpaka grow.
Yeah.
Hiyo ndio dream yangu sahii.
So mtu akitaka mtu atafuta academy hapo hivyo nje anaweza peleka mtu yeye, anaweza kutafuta, anaweza kuja kwa team ni sawa.
Anaweza yeah.
Nice one. Deno, what is one truth about football that people rarely understand?
Yeah. Hard question, but kui-explain mi ni vile naweza i-explain ni taisemaje sasa. Maplayer wetu wagana watu wanawachukulia vibaya wakifuata do. But the truth of the matter, watu wako kwa ball juu ya nini?
Kweli. End game ni ganji.
Juu ya do. Yeah. Kuna saa ingine mtoi unaona amemake move fulani, unamcriticize. Haujui background yake ametoka wapi. So kuna move ile unaweza tamani aende na hataki kuienda. Anafuata nini? Kama kuna huyu player wa Brazil, Oscar. Watu Brazil walimchongoa, watu Europe walimchongoa, but yeye alistick to his word. Aliambia watu pale mtaa kitu nimeona noma. Alikataa kubaki Europe akaenda China juu ya nini? Pake iko poa. Familia yake iko BS sasa.
Iko sawa.
Yeye anasemaga sasa poverty ametoka kwa familia, amejengea mpaka maanti, maanko, amewachukulia makeja.
Iko. Si ati nini.
So kwa hii ikikubali Mahali mtoi ameona future yake iko secured, tumsupport.
Ah.
Usianze kumcriticize ati ungeenda sijui timu gani hii ni yetu, sijui FC, sijui hata ungeenda gani.
Ati oh, ati pake jo. Mtu ukifika kwa pake muelewe tu.
Mwelewe juu at the end of it job yoyote tunafanyaga juu ya nini?
End game ni ganji jo.
Ya do.
Ni ganji ndio uweze kulipa bills, uweze kufanya stories zako. End game ni ganji.
Yeah.
What is the biggest lesson life has taught you?
Life mimi imenifundisha kitu fani.
Kwa kama kochare.
Kama kochare. Watu wako na wewe saa zile unashinda. Saa zile ushindi hawako na wewe.
Watu wa
Nikimalizia ni kama sasa hivi nimekuambia niko na academy. Wale watu unasemaga ni marefu wako hawakusupport. Trust me.
Hakuna mtu wako na watu wao wanapeleka kwa makademi zingine.
Bas, hiyo timu yangu, funny enough sikuiita ShauriMoyoUnited, niliita Shauri Moyo Pride. Juu niliona nahitaji pia kufanya kitu pia niko kikivyangu nijaribu pia kuifanya.
Kweli.
Hii ni ya watoi nikigroom.
Kweli.
Kitu funny kwa society, watu wengi wa mtaa, watu wale nasemaga ni marefu. Ndakwambia like hata haijafika 5%.
Wenye wamekusupport.
Wenye wamenisupport wameniletea watoi kidogo sana.
Watoi, eh.
Na kuna wawili mtu nilikuwa naaminigi huu mtu kwanza anipendi hawezi nisupport.
Na unashangaa.
Nilishangaa ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniletea. But watu wako kando yangu wale nasema ni marefu. Zero. So ndio nikakwambia pale hivyo mbeleni, chukulia watu vile wanakam. But musemaga Mungu leta, unaichukulia vile inakuja.
Kweli.
Mtu wa karibu akataka kusupport, mtu wa mbali anaona kazi yako safi.
Wewe piga kazi. Bora una inspire mtu somewhere.
Ya bora unaambia kwa bora yuko bole kuliko mbao.
Ah.
Iko bole umeswetia ndio yako.
Ah.
Ya.
Coach Deno, which failure shaped you more than any success?
Failure ya
Mmeenda game mkajua hii jo hii tunaenda kuishinda, alafu sasa ikakuwa hiyo design fulani mka lose.
tukianza tukiwa sasa tukiwa Upendo form, tukiwa hiyo tunajiita Upendo, tulikuwa na vijana wanajua ball.
Mm. Eh.
Ndio tukiingia ligi yetu ya federation ya kwanza, tulikuwa na timu moja deadly.
Mm.
But sasa watu hiyo walikuwa wanatu disappoint, tunaenda game tukiwa less.
Mm.
Tulikuwa tuko regional, tulishuka. Hiyo kitu ilikuwa imenitoa moral mbaya. Nilikuwa nasikia mpaka niwache. Juu kuna saa mnaenda game, tumesema game kesho watu wana meet saa 7.
Mm. Mm.
Unaangalia base mahali watu wanapatanaga. Unaangalia wale wachezaji wako. Alafu kila mtu amekuwekea macho.
Eh. Eh.
Kochari wachezaji wako wako wapi? Unaangalia wachezaji wale wako. Wengi hawana simu, ni wadogo. Mnaenda game watu 8 9.
Eh.
Tulianzaga first leg tukiwa poa, tulikuwa position tulikuwa number 2 3. Second leg tukiwa hiyo regional. Tuliona wonders.
Maplayer hawajatokelezea nini?
Less less.
Mm.
Tukashuka. Hiyo ndo ilikuwa game nikatisia, nikaenda nikajiuliza ama kuna kitu tunafanya wrong. Ma niondokee, is the right time kujitoa kwa hii ball nini?
Mm.
But sasa ndio hiyo tukakujaga tukakaa chini. Muaga nashukuru akina mtu kwanza, muaga na ananifurahisha sana. Nimemtaja mara kadhaa Austin, watu muitaga Don.
Mm. Eh, Don.
Ye pia
Mm. Big up Don, big up Don. Eh.
ye waga ni member wa hiyo Upendo Foundation. Wako wengi but muaga nasema shukran kwa wote, but muaga napenda Don na kitu moja.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ako na passion kaa yangu. Kuna saa ingine mnaweza fungwa, anaweza cheka, mmefungwa na magumba aje, ni timu gani?
Eh. Eh.
But in spite ya hiyo anatu challenge.
Eh.
Mwaga anasemaje, ni challenge kwangu na kwa wachezaji wangu.
Huh? Eh.
Hiyo vile amewambia hiyo, aluziki hope na nini ama ni tulishukaga, alikuwa na moral.
Mm. Eh.
Aliniambiaga kitu, Deno, kitu tufanye sasa. Tuchukue watoi wengi pia, watoi wale wako shule na wale maveteran wako ready kwenda na sisi.
Mm.
Na meeting ikaekwa. Mwenye yuko ready shuka saa hii. Train ikienda inaenda tukiwa wote.
Eh.
Na Mungu alitusaidia tangu hiyo siku. Na ndio hii matunda yetu saa hii, vitu zilichange.
Vitu zilichange. Eh.
Yeah.
Deno, ni nini unakaga, unajua kila msee anakuwaga na ile kitu ana chase. Anakaga hivi ukienda kudozi hivi inakusumbua akili, yani design. Unajua si necessarily ati kuwe ni big issue hivyo, lakini pia ni issue kwa life yako jili unaonaga mimi nataka kuachieve kitu fulani. Unaona kuna kitu nataka. Unaona kwa life yangu before nimalize na story za life, kuna kitu nataka ni achieve. Wewe ni nini unataka kuachieve sana kwa life?
Yenye huwaga inakupatia sleepless nights, yani unajua hii kitu nayo, hii nataka nifikie hii jambo fulani.
Watu wengi wanajua na hata wachezaji wetu wanajua.
Mm.
Kitu dream ile muaga na nimeisema vile tukianza.
Mm.
Kitu ile naweza tamani sana hata nikitoka Shauri Moyo United nikipata mahali kwengine ama nikiwachana tu nayo tukipata coach mwingine.
Mm. Mm.
Shauri ati ni team inalipa watoi mshahara. Ati tumepata sponsor, ati vijana wetu sasa ni asubuhi anaamka, ameenda zoezi, anarudi anadoza, anajua ni ako na si allowance, ako na mshahara.
Mm. Anajua anatoka na allowance yake. Ako na mshahara.
Kitu fani ni timu za Kibera waga zinapata funding poa sana juu hiyo inaitagwa nini slums.
Mm.
Kitu fani Shauri ikuwagi ni slum. Shauri Moyo Estate.
Shauri Moyo Estate.
But kitu watu hawajui tuko slum kivyake.
Eh,
So funding mingi waga zinaenda huko hivyo ma NGO manini.
ma NGO mingi zinamwaga do huko.
Tukipata kitu kama hiyo, tuko na watoi, sitawaita watoi, tuko na wazazi kwa team.
Mm. Mm. Mm.
Juu mtu hawezi kuwa mtoi miaka yake yote. The more tunaendelea grow, pia wanataka familia.
Mm. Kweli.
Dream yangu ati siku ile ati sasa ati nimekaa mahali hivi, ati mtoi anatoka Shauri ati ako na mshahara, ati sahi a dream kuchezea timu nyingine Kenya na dream kucheza majuu.
Ingine tena ameridhika.
Si ameridhika, mtu ako na dream.
Ah.
Kochare mimi sahi nataka nicheze wapi? Nicheze majuu. Si ati niende Gor ama niende FC ama niende sijui Tusker.
Ah. Sinde sijui nini. Ah.
Hapa hivi kuna ile do anapata, ameridhika.
Yenye hata bado angepata hiyo gora, ameridhiki hapo kwa hapo.
Yani ametoka zoezi, ameingia kejani, amedoza, akitoka mpiga luku yake.
Ah.
Ana mambo mingi, si ati tena sijui kitu fani watu wetu wanapitia. Ameingia shift sijui wapi, amefanya sijui mboka gani, ameingia garbage, ameingia.
Manze anafaa ingie zoezi.
Yani ni challenging. Hawa watu wetu kuna watu wa appreciate, hawajui zile vitu wanapitia. Mtoi amepiga garbage.
Mm.
Garbage unaelewa, ni wamejaza mkoko wanaenda wanamwaga. Kuna ile lori wanafaa kutupa juu.
Anamwaga tu. Mm.
Kuna hizo mashift, kuna saa ingine kama mtaa kuna kuwaga na mot shower, wapatiwe hizo mashift.
Mm. Eh.
Mtoi anaamka saa 10 usiku ndo apate hii do.
Mm.
Yaani kuna tu small jobs wanafanya. Ni challenging na bado tunataka results. But dream yangu tukipata ati ni ball tu wana focus nayo.
Ah.
Mimi ndasikia fiti sana.
Kweli. Deno, na nini nakupatiaga hopes? Despite hizo ma challenges zote, nini kupatiaga hope hiyo unaona hii inani motivate, inanionyesha bado wacha niendelee, wacha niendelee.
Kama vile nimekuambia, watu wa Upendo Foundation vile wameniaminia na wachezaji pia vile wameniaminia.
Mm.
Kuna saa ingine mafano wako wametoa ngori, kochari anatuuza.
Mm.
Kuna saa ingine mpaka wanaimbaga ni vitu ziko. Deno must go.
Wanaweza kuwa
Umepigwa game moja mbili zikifuatana. Deno must go. Deno sio amefanya nini, Deno amefanya nini?
eh,
Lakini tunakaa chini, ukisikia pia vile hiyo ofisi yangu vile ananidefend. Ai.
inakupatia hope kabisa.
Ai, inanipatia gara. Kuna saa ingine unaenda umejaa mtu fulani amekutukana, but unakumbuka vile umedefendiwa na wale watu wako na wewe kwa hii jani.
Mm. Wenye wana understand hivyo deep.
Unasikiaga fiti.
Unajua mafans wanaendaga na wave. Mafans hata naona hata maplayer saa zingine nikienda kuna game naona macoach wengine kwa touchline wanaambia maplayer, wewe usicheze na mafans, usimsikie huyo jamaa.
Bas.
Jamaa anatukana mpaka yani lakini kocha anamwambia aje usisikize huyo jamaa, mafans wanakuwaga tu wave, si ndio?
Bas ndio hivyo sasa.
Leo utashinda game wa kusifu kesho makosa kidogo hivi moja.
Wanasahau ndio unaambiwa vitu so umefanya poa.
Na hata si ati ni makosa, ni just a bad day in office.
Bas.
Wewe umefanya kila kitu perfectly. Umehakikisha maplayer wamekuja zoezi wiki mzima poa nini, wame rest. Wamefanya kila kitu wanafaa kufanya, lakini unapata bado game inakuwa tu ijakuwa side yenyu, mna lose. Mafans hapo wanaanza kukuwekea, hataki ku understand, hataki ku
Lawama ina si nimekwambiaje? Lawama inakujaga kwa nani? Tukipigwa ni kochare. Wakishinda timu ni dead.
Team ni kocha anasaulika.
Kitu wanasahau nini ni zile challenges hawa watoi wanapitia juu ya nini? At the end of the day, hawa watoi lazima tutafute do. Saa ingine zoezi hatukuwagi na full house juu ya nini?
Mm.
Sisi tunakuwaga na principle moja. Ukipata shughuli maana unapata do, wewe ingia ingia tafuta.
Mm. Kweli.
Ukipata free, wewe kuja zoezi. But muaga nashukuru, huwaga ni mara kadhaa kadhaa saa ingine wampata shughuli, wanaingia, hatuko na full house.
Mm. Mm.
Weekend unamuita kwa kikosi anaipiga, Mungu akisaidia tunashinda. Ikienda mbaya unajua fana juagi hiyo. Hata jua ati nani hakukuwa zoezi juu ya tu.
Fana.
Ni kochare.
Lakini anataka nini? Results.
Fanya mambo kinabani kochare.
Ndio kusema hiyo dream yangu ndio nimekuambia ni kitu moja bigi sana. Na kwa masponsor watu wetu wa mtaa, kuna wale wametoka wako nje, kuna wale tu wako mtaa tu. Shauri kuna watu wanadoo. Tu invest kwa vijana wetu tu.
Kweli wasaidie community.
Watusaidie community, hii ni timu yetu.
Wa give back.
Bas, juu saa hii Shauri kitambo ilikuwa gani nini? Jina mbaya nini Ugondi.
Ugondi.
Saa hii Shauri inajulikana juu ya alafu, si ndio hiyo sasa tufanye nini?
Ball.
Si tu invest nayo.
Kweli tusaidie mavijana, tu invest na mavijana. Jili kuna wale wasi wako capable by the way, wanaweza give back kwa community. Kama unaweza mna give back manze, hiyo do ukipatia na hiyo kitu umetoa, hata uamue wewe jua do ukitoa, kuna transport za ama player pia lazima wakule. Unajua management lazima iangalie ama player venye watarudi at least home na kitu kidogo. So kama unaweza guys hapo nje, mna support mtaani, unajua mna support vitu za mtaa. Hiyo kidogo yenye iko na share nao itasaidia pakubwa sana. Msiachilie matimu hivyo na organization zetu za mtaani zenye hazina mafans kutoka nje za ma NGO, msiziachilie hivyo, mnazisaidia ndio wanakuza talanta, wanapatia mavijana morali. Ndio tukili story ya nini ya crime na nini na nini. Unajua vijana wakiwa busy na story zao za talent, msee ana time ya kwenda Ugondi, ana time ya kwenda kukaa corner store kufanya nothing. Huyu mtu ana prefer aende wapi zoezi ama kuje studio aende afanye project yake, unajua ndivyo hivyo. So support yenu hapo nje majamaa, mafans, mseme tu mimi ni wa Shauri, mimi ni wa Shauri ama mimi ni wa Eastland, na hata kuna kitu unasaidia nayo hiyo Shauri Moyo ama hata tu hiyo Eastland basi, unajua, ama hiyo community yako hakuna kitu unasaidia nayo, unajua inafaa unasaidia kama uko capable, unaweza do something, help Rosafi na itaenda far. Unajua Deno, what is your truth and what is your talent? Tuko ndani ya Truth and Talent.
Talent yangu ni kama hiyo. Mi ni coach na nilikuwa mchezaji. Yeah, so inaanzaga ukiwa mchezaji ndio ikakuja juu through your leadership skills nikakuja nikakuwa coach sahi. Na nashukuru sana. Truth yangu ni life through football si rahisi. Yeah. Nimepitia vitu mingi sana. Kuna zingine nikizisema hapa hivi watu watasema ni uongo. Kuna zingine usemagi juu watu wataona unapiga chocha. Kuna zingine unajimezeaga tu.
Kweli si ati nini?
But truth yangu ni life si rahisi. So ukichukua tu the right channel ni hivyo.
Nice one. Kuna mtu atakuja kuona hii podcast yetu tuseme 10 years later. Then unaweza message gani unaweza taka huyu jamaa kuje, unaweza mwacha nayo? Message gani unaweza naacha nao raia tukimalizia malizia?
Message ile mimi naweza waacha nayo ni dream yangu. Dream yangu na nitashindaga nikiimba na sitaichoka. Ni kama unaweza popote huko kwa mtaa, uko nje ya mtaa, ulia mashauri, bora ulikuwa mtaa. Si lazima ukuwe shauri hata, wacha tuiweke tu basically tu mtu wetu, tuseme tu well wisher. Mimi kitu naweza tamani dream yangu come true ni vijana wetu wamerelax, wako na kitu, life yao ina evolve through football na tutatoa vitu mingi sana. Tunasema tutatoa mambo ya drugs, ugondi, na tusisahau sasa niko na timu ya watoi, nasema pia prostitution itapungua juu pia timu ya madem itakuwa. So hiyo sponsorship ile utakuja usaidie nao hawa vijana. Usiangalie ni nini ataenda nayo home, angalia ni nini utachange nayo community. Big up.
Nice one. Aha, kwa mafans wetu tunasema asante sana venye me choose ku stay tuned. Show yetu imekuwa nice. Na leo tumekuwa na Coach Deno. Coach Deno tunasema asante sana kwa kutokelezea. Truth and Talent proudly brought to you by Deep in the East. Tunajua mtaani ya kati huku ndo kwetu na bado ndo kwao. Daily tunafanya advocacy ya mental health kwa ground, usisahau. Na bado tunanacha talent. Sawa, it's Truth and Talent. This is where every talent speaks the truth and every truth inspires greatness. Until next time, I've been your host Davisco. Coach Deno, shukran.
Shukran bro.
Na tunaambia pia next tunataka tu host, mnatuambia pia hapo kwa comment section, tunawaletea hapa hivi na tunaipanguza, tunairusha, wanasema ni sha. Sasa wanasema ni sha. So mtu mnadai mnatuambia majamaa, alafu hapo kwa comment section.
Kwa episode yetu next tunamhost hivyo hivyo.